I remember when I was looking for a wife,
Nakumbuka wakati natafuta mke,
I was laboring in vain. I was laboring in vain.
nilikuwa najaribu kujitahidi lakini nakosa.
You know why?
Unajua kwa nini?
I was looking for shape.
Nilikuwa natafuta shape, umbo.
I was going for spec.
Nilikuwa natafuta hivyo vitu hivyo vya maumbile.
I took my Bible and my paper, I began to write.
Nikachukua karatasi nikaanza kuandika, nataka mke wa namna hii,
I want this kind of wife. She has to be short.
awe mfupi,
She has to be dark.
inapaswa awe mweusi,
She has to have front.
inabidi azungumze vizuri,
Tanzania, do you know what front means? He has to have back.
lazima awe na kule nyuma, behind.
After writing my spec,
Baada ya kutengeneza specifications zangu kwa ajili ya mke ninayemtaka,
I started looking for my spec.
nikaanza kutafuta kulinganisha na vigezo vyangu vya mke ninayemtaka.
I was laboring.
Nilijitahidi sana, nilipata shida sana.
I suffered. Different ladies, they were breaking my heart.
Wanawake wengi sana walivunja moyo wangu, walivunja moyo wangu.
They broke it. I did not give up.
Sikukata tamaa.
I took it. I said, God, this is what I want.
Nikachukua ile karatasi mbele za Mungu nikasema hii.
I was moved by my flesh.
Akasema kama sio wewe nilikuwa nikitembea katika mwili wangu.
When I labored and labored for 2 years,
Nilipojitahidi sana kuendelea kutafuta kutafuta kwa muda wa miaka 2, nikaja kutambua
I realized that when it comes to destiny matters,
inapokuja kwa masuala mazima ya hatima, mruhusu Mungu.
you must rely on God. He said promotion does not come from the east, nor the west, nor the south.
Na nasema kwamba promotion haiji kutoka magharibi, mashariki au kaskazini au kusini.
He said it comes from God.
Anasema kwamba kupandishwa kunatokana na Mungu.
So I turned to God.
Hivyo nikamgeukia Mungu.
I said, God, give me my own.
Nikasema Mungu nipe mke wangu.
And I remember the scripture that says if we pray according to his will.
Na ninakumbuka maandiko ambayo inasema kama tukiomba kwa kusudi lake.
You know the problem with our generation is that we pray, but not according to his will.
Shida katika kizazi hiki tunaomba lakini sio kwa pendo la Mungu.
We carry our spec and we force it on God.
Tunakamata orodha yetu na tunalazimisha Mungu afuate maelekezo yetu.
You are forcing your spec on the Creator.
Unalazimisha sifa zako kwa yule anayeumba watu.
He told Jeremiah, he said, before I formed you, I knew you.
Alimwambia Yeremia, alimwambia kabla sijakuumba nilikujua, nimekutakasa.
I have ordained you. Are you the one that should tell the master what to do
Je, ni wewe unamwambia Bwana nini afanye
when he has planned your life already?
wakati umeshapanga maisha yako mwenyewe?
When your vision is in his hands?
Wakati maono yako yapo katika matatizo.
I went back to him and I threw my spec on the table.
Nikarudi nyuma kwake yeye na nikaweka vigezo vyangu mbele za Mungu.
I said, God, I surrender everything to you.
Nikamwambia Mungu, ninaweka vigezo vyangu mbele zako, ni wewe tu ambaye unaweza ukafanya.
Do what only you can do. And the moment I surrendered my strategy to him,
Na nilipokabidhi vigezo vyangu kwa Mungu,
the moment I surrendered my goal to him,
muda nilipoweka vitu vyangu mbele za Mungu,
God began to open my eyes.
Mungu akaanza kufungua macho yangu.
The same way God will open some young men's eyes today,
Kuna mtu mmoja Mungu anakwenda kufungua macho yake ndani siku ya leo.
God began to open my eyes.
Mungu akaanza kufungua macho yangu.
Do you know, for 3 years, the church I was serving,
Unajua, kwa miaka 3 kanisa ambalo nilikuwa na hudumu, huyu mke wangu alikuwa akinizunguka.
this my wife, she was around me. We were serving in the same church.
Tulikuwa tunahudumu katika kanisa moja.
We were in drama department.
Tulikuwa katika sehemu ya drama.
We were in protocol department.
Tulikuwa katika protocol pia.
But unfortunately, I wasn't seeing her.
Lakini
I wasn't seeing her.
nilikuwa simuoni.
My eye was blind
Macho yangu yalikuwa yamepofushwa kwa sababu nilikuwa na vigezo vyangu, kwa sababu nina mikakati yangu, kwa sababu nina mipango yangu.
because I had spec, because I had my strategy, because I had my plan. Ladies and gentlemen, it is time to drop your plan
Mabibi na mabwana, ni wakati wa kuweka chini mipango yako
on the altar of God.
katika madhabahu ya Mungu.
It is time to place your vision on the altar of God.
Ni wakati kuweka maono yako kwenye madhabahu ya Mungu.
All of a sudden, God opened my eyes.
Ghafla tu Mungu alifungua macho yangu.
I looked at my wife.
Nikaona mke wangu.
I said, where have you been?
Nikasema umekuwa wapi?
You've been around me all these years,
Miaka yote hii umekuwa na mimi hapa.
and I'm looking for front and back.
Na nimekuwa nikitafuta pia.
I'm looking for who is short or who is tall, and you be by my side.
Natafuta ambaye ni mfupi au labda natafuta mrefu, lakini mke wangu umekuwa hapa.
And I asked her out.
Nikamuuliza,
I told her, will you marry me?
nikamwambia, je, unaweza kunioa?
And in 3 days, she had called me and said, please come, I have a response for you.
Katika siku 3 tu akanipigia simu, tafadhali njoo na majibu yako.
I went to meet her a week after, and she gave me a yes.
Nikakutana naye baada ya wiki moja. Alipokuja pale akasema ndio.
Amen.
Amen.
1 year after, we got married.
Mwaka mmoja baadaye tukaoana.
13 years after, we are doing the work of God all around the nations of the world.
Miaka 13 baadaye tunafanya kazi ya Mungu katika ulimwengu, katika mataifa mbalimbali ya Mungu.
Listen, drop your strategy.
Sikiliza, mikakati yako weka chini.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu mmoja.
Drop your calculation.
Tupa chini mahesabu yako.
I know you want to marry.
Unataka kuoa,
Say, he has to have a big car.
inabidi awe na gari kubwa,
He has to be as fine as Pastor Daniel.
inabidi awe mtu mzuri kama Pastor Daniel.
Leave Pastor Daniel alone.
Mwache Pastor Daniel,
He is married.
yeye ameshaoa.
God will give you your own.
Mungu atakupa mume wako.
Oh, you see the way the Winlos is tall.
Nimeona yule wa Willows ni mrefu, inabidi awe na futi 3.
He has to be 6'3". May God give you your own.
Mungu atakupa kwako.
Leave me alone.
Niache mimi peke yangu.
God made it easy.
Mungu akarahisisha kabisa.
Marital settlement became very easy.
Ile shughuli yetu ya kuoana ikawa nyepesi kabisa,
It was no longer a prayer point because I surrendered my will to the master.
wala haikuwa tena ombi la kuomba, kwa sababu nilitupa mahitaji yangu mbele ya Bwana.